Karibu katika Sabini TV. Kama bado hujasubscribe channel hii, naomba usubscribe ili uweze kupata taarifa nyingi ambazo zinakuja kem kem. Hii ni Sabini TV leo ikiwa nakuletea utofauti kati ya watu ambao wamefanikiwa na watu ambao hawajafanikiwa. Kitu cha kwanza ambacho kinawatofautisha watu ambao wamefanikiwa ni watu ambao wanapenda kujifunza vitu vingi ambavyo hawakuwahi kuvijua, na muda mwingi wamekuwa wakitumia usiku na mchana kufanya vitu ambavyo wanaamini baadaye vingeweza kuwaletea profit zaidi. Yani kama ni project ya kibiashara, angetamani kwenda YouTube, angetamani kwenda kila sehemu ambayo ina platform ya kujifunza kwenda kujifunza. Lakini watu ambao hawajafanikiwa muda mwingi ambao wamekuwa wakitumia kulala na wakiwa hawataki kujua kitu chochote. Hiyo ni kitu cha kwanza ambacho utofauti kati ya watu ambao wamefanikiwa na watu ambao hawajafanikiwa. Kitu cha pili ambacho kinawatofautisha watu ambao wamekuwa wamefanikiwa katika maisha na watu ambao hawajafanikiwa, watu ambao wamefanikiwa ni watu ambao mara nyingi wanachukua uwajibikaji au wanakuwa responsible kwa kufeli kwao. Yani kwa mfano, mtu ambaye amefanikiwa anaweza akaona kwamba katika maisha yeye kutokuwa na kitu fulani, yani kutokuwa na nyumba nzuri, kutokuwa na gari ni kutokana na yeye mwenyewe kuwa mzembe. Lakini watu ambao hawajafanikiwa mara nyingi wakiona kwamba kwenye maisha wanakuwa na maisha magumu, wanadhani kwamba ni wakati sahihi wao kuwa watu wengine. Utakuta mtu anamlaumu labda baba yake au mama yake kwa kutokumpeleka shule, lakini ndio ingekuwa wakati sahihi kwa yeye kuweza kupambana na kutumia hasira hiyo hiyo kwamba hajaweza kufika shule kufanya project za kibiashara au kuamka asubuhi kila siku kuweza kuona kama labda anaingia kwenye kilimo kuweza kupambana. Kwa hiyo watu ambao wamekuwa successful, ambao wamefanikiwa, muda mwingi wao wanaamini katika failure zao ambao wamefeli kwenye maisha ni wao wenyewe ndio wanabidi kuchukua responsibility za kwao. Lakini watu ambao hawajafanikiwa ni wao ambao wakiwa wanailaumu tu labda serikali kwamba nimesoma mpaka chuo kikuu na degree lakini sina kazi. Mtu anailaumu serikali. Kwa hiyo kwa maana hiyo hao ni watu ambao hawajafanikiwa. Ni mara nyingi sana katika vitu ambavyo ni udhaifu wao wamekuwa wakiwalaumu watu wengine. Kwa hiyo katika maisha, ili uweze kuona unakuwa mtu ambaye umefanikiwa, ni inabidi uchukue uwajibikaji katika failure yako. Yaani katika vitu ambavyo umefeli katika maisha inabidi uvichukue wewe kuwa wewe ni wewe mwenyewe ndio reason ya kufika ambapo hapo upo. Nichukulia mfano, kwa mfano matajiri ambao kama kina Bill Gates, wakina Mo Dewji ni watu ambao katika changamoto zao wameweza kuzichukua wenyewe na kuzibeba na kuona jinsi gani wanaweza kutatua hali zao ambazo za kiuchumi ambazo wanazo. Hivyo imewafanya wao kuweza kufika malengo ambayo wameyataka, na leo tunaona ni watu ambao matajiri wakubwa. Lakini ukiendelea kulaumu kwamba serikali haijafanya hivi, baba hajafanya hivi, jamii haijanifanyia hivi, mfumo wa elimu umefanya hivi, mazingira ambayo unakaa yako hivi, hauwezi ukafika ambapo unataka kufika. Kwa hiyo make sure kama una changamoto za maisha, wewe ndio unakuwa responsible katika changamoto zako. Yaani usitegemee mtu aje akushike mkono akwambie nenda sehemu fulani kuna fursa, nenda sehemu fulani ukafanye kitu. Kwa hiyo mara nyingi sana watu ambao hawajafanikiwa wamekuwa ni watu ambao wanalaumu sana, yaani ni watu ambao wanapenda kucomplain, tofauti na watu ambao wamefanikiwa. Watu ambao wamefanikiwa kama nilivyosema awali ni watu ambao wamependa kuona kwamba changamoto zao wanaweza kuzitatua wenyewe bila ya kumgea mtu yoyote mzigo wa maisha yao. Kwa kufikia hapo nimekuelekeza njia mbili, hiyo inayofuata ni njia ya tatu ambayo ni tofauti kati ya watu waliofanikiwa na watu ambao hawajafanikiwa. Watu ambao wamefanikiwa ni watu ambao wanapenda kuwasaidia watu wengine waweze kufika ambapo wao wamefika. Lakini watu ambao hawajafanikiwa wao hawapendi kuona watu wengine wamefanikiwa. Yaani wao wanapenda. Kwa hiyo hizo ni tabia ambazo watu ambao wamefanikiwa na watu ambao hawajafanikiwa wanatofautiana. Kwa mfano leo unaweza ukaona matajiri kama Bakhresa, Mo Dewji wameweza kufungua viwanda na makampuni mengi sana na kuajiri watu wengine, kwa sababu wanapenda kuona watu wengine pia wakiwa wamewaajiri na wanafanikiwa pia. Lakini watu ambao hawajafanikiwa utaona wanaweza kukaa nyumbani na kuwasema watu ambao wanafanya kazi, kuambia kazi gani ile, kwa nini anafanya kazi ile, hakutakiwa kufanya kazi ile, hakusoma, kwa sababu ni watu ambao wanapenda kuona watu wenzao wamefeli kama wao walivyofeli. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi sana wanashindwa kukijua kwamba katika watu ambao wamefanikiwa ni watu ambao wanapenda kuwashika mkono watu wenzao, yani kuwavuta juu kwamba njoo hapa uwe kama mimi, njoo hapa ufanye kitu fulani. Kwa hiyo ni tabia ya watu ambao waliofanikiwa. Lakini watu ambao hawajafanikiwa ni watu ambao wanapenda kuona watu wengine wakiwa wamefeli kama wao. Kwa hiyo katika maisha ambayo tunaishi, kijana mwenzangu, usipende kukata tamaa. Yaani unavyoona mtu anakuambia kitu fulani huwezi kufanya, never give up. Inabidi ukae, utafakari, uwe na mawazo ambayo yaongeza kujengea positive ways za kufika unapopataka. Usisikilize maneno ya mtu ambaye unaona hata yeye mwenyewe kila siku anakaa muda kijiweni, Afanye shughuli ambayo unaamini katika miaka 6-7 ijayo inaweza kumuingizia uchumi ambao kila mtu angeutamani kuwa. Kwa hiyo mara nyingi watu ambao hawajafanikiwa wanakuwa na mawazo ya kubomoa, hawana mawazo ambayo tunasema haya mawazo ni productive, ambayo yanaweza kuzalisha kitu ambacho kiko positive. Kwa hiyo watu waliofanikiwa na watu ambao hawajafanikiwa ni watu ambao wanatofautiana katika mienendo ya kuweza kusaidia watu waweze kufika ambapo wao wapo. Kwa hiyo mara nyingi tunaona watu ambao hawajafanikiwa ni watu ambao wana mioyo migumu, ni watu ambao hawapendi kuona watu wengine wameweza kufanikiwa. Mfano mdogo, hata ukiwepo shuleni, wanafunzi ambao wanafanya vizuri sana ni wanafunzi ambao wanatamani kuona wenzao pia wanafanya vizuri. Lakini kuna wanafunzi ambao wao hawafanyi vizuri, wanatamani kuona hata ambao wanafanya vizuri hawafanyi vizuri. Tunasema kwamba ni roho mbaya, yani vijicho vya usuda tunaviita hiyo. Kwa hiyo hiyo ni tunasema ni tabia ambazo watu ambao hawajafanikiwa na watu ambao wamefanikiwa wanazo, ambazo hata wewe kwa leo ukiweza kucomment hapo katika Sabini TV katika comment section ukaandika kwamba ni kweli hizo tabia umewahi kuziona au hujawahi kuziona. Pia unaweza ukalike hii TV na hii video ili uweze kuona kwamba tunaweza kuona kwamba hizi changamoto ambazo tunazipitia kama vijana katika maisha zinakuwaje kuwaje na mpaka tunafikia kuwa hivyo. Lakini pia ili uweze kufika katika uchumi ambao unautaka, lazima utangamane na watu ambao mara nyingi unaamini kwamba hawawezi kukushika mkono, kukuvuta na kutaka ufike ambapo wewe unataka ufike. Kwa hiyo ni katika maisha yoyote yale, unaamini kwamba mtu ambaye anataka ufanikiwe ni mzazi wako. Anaamini kwamba katika juhudi zako na katika maisha yako ukiweka juhudi na focus unaweza ukafika pale ambapo unataka. Ya tatu ambayo inapelekea kuona utofauti kati ya watu ambao wamefanikiwa na watu ambao hawajafanikiwa, watu ambao wamefanikiwa mara nyingi wana talk about the ideas, yani ni watu ambao wana talk about new ideas, yani kwamba unaweza kukaa na mtu ambaye amefanikiwa ukaona kwamba uko very interested kumsikiliza anachokiongea. Atakwambia kwamba bwana, labda katika maisha this time ukiwekeza katika nyanya au ukiwekeza katika ndizi au katika mapapai unaweza ukapata faida. Yani watu ambao wamefanikiwa wanaongea kuhusu ideas, yani they talk about ideas, yani wanaongea kama mawazo ambayo ukiweza ukiyafanya unaweza ukafanya 1 2 3, au ni watu ambao wamefanikiwa. Kwa hiyo mara nyingi ukikaa na watu ambao wamefanikiwa unaweza ukapata ideas ambazo unaweza ukaanza kuzifanyia kazi ukafanikiwa. Kwa hiyo hiyo ni tofauti kubwa ya watu ambao wamefanikiwa. Yani they talk about the positive ideas katika maisha ya kawaida. Yani atakwambia bwana, mimi naona this time wewe una kipaji fulani, kwa hiyo ukaenda kuwekeza kwenye hiki kipaji ukafanya kazi kazi kazi, inaweza ikakupelekea ukafanikiwa. Lakini watu ambao hawajafanikiwa they talk about people. Yani utakuta mtu anakuambia, yani yeye yuko mtaani, yuko especially kutalk about mama fulani anafanya nini au baba fulani anafanya nini. Kwa hiyo ni watu ambao hawajafanikiwa wanapenda kuongelea kuhusu watu wamefanya kitu gani. Kwa hiyo huo ni tofauti kati ya watu ambao wamefanikiwa, watu ambao hawajafanikiwa. Mtu ambaye amefanikiwa ana talk about ideas. Watu ambao hawajafanikiwa wana talk about other people. Ya nne ambayo inaongelea katika watu ambao wamefanikiwa na watu ambao hawajafanikiwa, watu ambao wamefanikiwa wana embrace changes, yani wanapenda kuona changes zimetokea, yani those changes they positive or negative, lakini wanapenda changes. Yani ni watu ambao wana accept any situation ya maisha ambayo inakuja kwao. Kwa mfano changamoto ambazo zinawaface wanaweza kuziface pia. Lakini pia watu ambao hawajafanikiwa ni watu ambao wanaogopa mabadiliko katika jamii. Yani kwa mfano ikitokea ushindani wa labda wa ajira au ushindani au wa maisha, watu ambao wamefanikiwa wao hawaogopi, wanapenda changes na wanapenda ushindani. Ndio maana leo tunaweza kuona Tanzania kuna matajiri wakubwa, lakini wote wanafanya biashara zao kwa sababu wale wana embrace changes, yani wanapenda mabadiliko, kuona kwamba kila mtu anakuwa anafanya kazi ya kiuchumi inayomletea kipato. Yani wanapenda competition, na ni competition ambayo inakufanya uwe better na uwe zaidi kila siku. Yani kama una watu ambao wanakukimbiza, actually huwezi kufika sehemu ambayo wewe unaitaka ufike. Ndio maana hata darasani mfumo ambao unaotumika ni mfumo wa kushindanisha wanafunzi, and that's why tunaweza kupata wanafunzi wote wa kwanza, wa mwisho na ngapi, kwa sababu pale tunaona kwamba kwenye competition ndio tunapata mtu ambaye ni bora. Kwenye competition tunapata watu ambao wanaweza wakacompete na watu wengine. Kwa hiyo watu ambao wamefanikiwa mara nyingi wana accept changes, yani wanakubali mabadiliko. Watu ambao hawajafanikiwa wanaogopa mabadiliko, yani tuseme watu ambao wana fear, yani hawapendi kuona vitu vinabadilika. Yani kwa mfano akiona sukari inauzwa labda kilo 1000, anataka kila siku iwe iwe hivyo hivyo, yani hataki kuona muda hata 100 imepanda, kwa sababu inapopanda ina maana kwamba wewe ambaye haujafanikiwa inabidi ufanye kazi sana, kwa sababu yeye ni mvivu hata kufanya kazi, hataki kuona kwamba anasukumwa kwenda kufanya kazi. Lakini watu ambao wamefanikiwa wanaona kwamba ile changamoto ambayo imetokea inabidi naye aongeze effort ili kuweza kupata kitu ambacho kitampelekea kuweza kumudu au kuafford kununua ile kiasi cha sukari ambayo kimepanda.
Lakini utofauti mwingine ambao watu ambao wamefanikiwa na watu ambao hawajafanikiwa ni watu ambao wamefanikiwa wanapenda kuwasamehe watu ambao wamewakosea. Yaani hapa nikimaanisha kwamba watu ambao wamefanikiwa ni watu ambao wana good heart, yani wana mioyo mizuri. Yani ni watu ambao wanapenda kuona kwamba ukimkosea anamaliza and then mnafanya kazi. Yani ni watu ambao tunasema ni watu ambao kwenye jamii wenyewe wana think about the positive. Yani wanaamini katika kujenga kitu ambacho kizuri katika jamii yoyote hakukosi migogoro. Kwa migogoro inavyotokea, yeye hana budi kukusamehe ili muweze kuendeleza kitu ambacho mnakifanya. Lakini watu ambao hawajafanikiwa ni watu ambao wanapenda kuhold grudges ambazo tunasema ni kama vinyongo. Yaani yeye anaweza akawa umemfanyia kosa ukaona kama amekusamehe hivi, lakini kumbe amekuwekea kinyongo. Kwa hiyo watu ambao hawajafanikiwa ni watu ambao wanapenda kuweka vinyongo, watu ambao wanapenda kuona kwamba kitu ambacho umemfanyia yeye hawezi kukisahau. Hizo ni dalili ambazo au sifa ambazo za watu ambao hawajafanikiwa, huwa hawasamehe watu ambao wamewakosea. Lakini watu ambao wamefanikiwa mara nyingi wanawasamehe watu ambao wamewakosea. Kwa hiyo inapelekea utofauti mkubwa sana kati ya watu ambao wamefanikiwa na watu ambao hawajafanikiwa. Hii ni Sabini TV, ni among the inspirational and ni motivational TV kwa vijana katika shughuli za kiuchumi. Mpaka wakati mwingine, usisahau kusubscribe.